Yes bana, mambo vipi mdau wangu wa nguvu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Hapa bwana ni mabiti baada ya mabiti, shughuli tumeianza. Kikubwa cha msingi subscribe kwanza, then washa alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zote bomba kabisa, na kila video utakapoweka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Leo tunakwenda kuangalia namna gani unaweza ukatengeneza biti ama ukaandaa mziki wa bongo flava ambao ni very emotional beat, beat ambayo inamvuta msikilizaji, lakini vile vile anayekwenda kuimba ataimba kwa hisia sana. Yani watu wengi wamekuwa wakijiuliza namna gani unaweza ukatengeneza beat za design hiyo ambazo mara kadhaa umekuwa ukiona kina Marioo wanapita nazo, akina Aslay wanaimbia. Leo utakwenda kuangalia, lakini kitu cha kwanza tengeneza beat hapa ambayo tempo yake ni 79. Nimetumia tempo ya chini kidogo kuweza kutengeneza beat hii, lakini vile vile baada ya kupiga 79 niliweka main swing hapa ambao ni kama asilimia 26. Ukigusa hapa na hii kasa ya mouse yako, then utakuja katika eneo hili hapa litakuonesha asilimia za swing ambayo unaweka katika mziki wako. So nimefanya hivyo, then tutakuja tusikilize kitu kimoja kimoja ama kimoja baada ya kingine. Baada ya kuweka tempo yangu 79 nikuja nikatengeneza kodi. Kodi yangu nilipiga katika FL Keys hapa, and then nilifungua FL Keys nikatune key F hii hapa ambayo ni root note yangu hii hapa, then nikaja nikapiga kama ikasound kama ifuatavyo kupitia key A minor, ilitembea hivi. Ya, hiyo ni main chord ambayo nilifanya piga piano, then nikaunganisha lead guitar ambayo ni gitaa yenye kuleta emotion vibe fulani ambayo nilipiga katika jazz guitar ya kwenye flex. Then hii tuangalie inavyotembea, inaenda kama ifuatavyo. Ya, hiyo ni jazz guitar ambayo nilipiga kama lead. Then nikaja kuadi kitu kingine ambacho ni kama melody fulani hivi ya kujazia ambao ni steel drums. Steel drum pia nilipiga katika flex. Kwa hiyo nilitumia flex kuweza kutengeneza mziki huu ama beat kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo nikaweza kuiachia, utaisikia inaenda kama ifuatavyo. Ya, hiyo ni flex steel drum. Lakini baada ya hapo nilipiga kitu kinaitwa mute guitar. Nifanya mute guitar kwa ajili ya kujazilishia ama kusapoti ile jazz guitar ambayo nimeipiga na ita sound sehemu zote ambapo mziki utakuwa ukisikika. Kwa hiyo inatembea kama ifuatavyo hii mute guitar. Ya, hiyo ni mute guitar na nimepiga katika Kontakt PSR S900. Unaweza ukafungua ukaipata katika Kontakt Yamaha Kontakt PSR 900. Lakini kitu kingine nifanya melody kwenye kinanda cha Hypersonic kupitia spiccato string ambayo ipo katika Hypersonic 1 na 2 pia ipo kama ifuatavyo. Ya, kuna namna unaweza ukasikia kama key za kwanza zinachelewa ama noti za kwanza zinachelewa. Ni kwa sababu ya swing.
Utakapoachia mziki mzima ndio utapata vibe na utaona umuhimu wa kuwa kama inachelewa huko. Kitu kingine niliweka marimba ambayo nilipiga katika Hypersonic pia, ambayo yalikwenda kujazia mziki na yana sound kama ifuatavyo. Ya, baada ya marimba kilichosalia ni bass. Nilifanya bass line mbili. Ya kwanza ilikuwa ina sound hivi kutoka katika Lavit ambao ni simple 3 bass, ilikuwa inaenda kama ifuatavyo. Ya, bass 2 nafikiri nyingine ni hii hapa ambayo nilifanya pia katika Lavit hivyo hivyo, hii hapa. Ya, nafikiri kwa mtu ambaye yupo na headphone ama anatumia redio kubwa yenye bass anaweza kuwa anasikia vizuri. Kingine hiki ni additional, lakini nisingependa tukifungue kwa sababu bado na beat inaendelea na haina mixing kama ujuavyo, na bado ipo katika kutengeneza na kuongezea vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku ipo katika matengenezo, ikikamilika tunaweza tukaongezea vitu vingine na kuweza kufanya mixing pamoja na mastering. Tumalizie katika drums ambapo zimesound kama ifuatavyo. Kuna hi-hats na snare zimekwenda kwa njia ifuatayo. Ya, hi-hats pamoja na snare zimekwenda kwa njia hiyo, lakini kitu kingine ambacho tumepiga ni kama vijipercussion fulani kuweza kujazia hapo ambavyo vinakwenda kama sorry, hii ni kiki nimepiga kwa kuiacha ibounce na kuipa step ili kuleta motion. Kitu kingine nafikiri ni hizi percussion hizi hapa ambazo zinalia kama ifuatavyo. Nafikiri ni vingoma tu nimepiga vichache kuweza kujazia mziki wetu, na lengo kubwa ni kuweza kupata sound ambayo iko poa zaidi. Kumbukwe beat hii bado inaendelea, kwa hiyo unaweza ukakuta mbeleni huko tukaitoa ama tukaipandisha ikiwa na vitu vingi tofauti unavyovisikia mwanzoni, lakini lengo ni kukupa foundation ya kujua namna ambavyo unaweza kutengeneza bongo flava zenye sound inayovutia na inaweza kuwa kumfanyia mwimbaji akaimba very emotional guys, yani ikamfanya akaimba kwa hisia za aina yote. Tusikilize beat yetu kutokea mwanzo baada ya kuwasha vitu vyote sasa. So sorry. Yes. Yo. Yani ya kwa design inavyokwenda unaweza ukaona kabisa kwamba msanii anaweza akaingiza vocal akafanya nini na nini na mambo mengine akafanyika na shughuli ikaendelea kama ambavyo inatakiwa. Tukutane wakati mwingine, acha ujumbe wako, lakini usahau comment hapo chini na kusubscribe. Andika ujumbe, tukutane wakati mwingine katika tutorial nyingine. Asante.